Ya tafakari hayo mtazamaji, kwamba unaweza kweli kula sikukuu bila kuchinja kuku. Mshukiwa mkuu wa utapeli wa kuku ulioripotiwa sehemu mbalimbali nchini pamoja na washukiwa wake wenzake bado wako huru licha ya takriban kesi 10 kuripotiwa katika vituo tofauti vya polisi. Maswali mengi sasa yanaibuka kuhusu uhuru wa mshukiwa huyu Susan Kamau, huku watu zaidi wakijitokeza kuelezea walivyodhulumiwa pesa zao.
Sura ya Susan Kamau aliyetajwa kuwa kiongozi wa genge ambalo limekuwa likifagia vibanda vya kuku kwenye utapeli ambao umekuwa ukishuhudiwa kwa miezi 4 sasa, sio geni kwa umma na hasa maafisa wa usalama. Genge lake pia limenaswa kwenye kanda za CCTV wakiwa katika harakati za kuvuna wasipopanda, wakitumia gari hili aina ya Ractis lenye usajili wa KCE 780R. Ila hadi sasa hakuna yeyote ambaye amekamatwa na kuzua maswali chungu nzima kuhusiana na hatua ambazo polisi wamepiga. Haya yanajiri huku wauza kuku zaidi wakijitokeza kuhadithia walivyolaghaiwa na Susan Kamau.
Kuku yenyewe ilikuwa ya kijana wangu anaitwa Ken. Sasa aliuza kuku kwa online. Alipouza kwa sababu soko huko Nairobi ilikuwa si nzuri. Sasa kaona mwenye atakuja kununua ndiye atausia, badala ya aende huko akapoteze pesa huko.
Alikuwa ameniambia yeye anapelekanga kuku Kenol, ni kwenyewe hizo kuku anaenda kupeleka kwa hoteli fulani. Kaniambia hiyo hoteli inaitwa Blue Springs Hotel. Na sasa juu mimi sijui hoteli za Murang'a, so mimi nikakubali, nikaona ni vizuri, wacha nimuuzie kama atanunua zote na bei ya Nairobi ilikuwa mbaya. Alikuwa ameniambia atanunua na 500.
Kufumba na kufumbua, kuku wake 293 walikuwa wametoweka katika mbinu ambayo genge hilo limekuwa likitumia.
Utatafuta mapikipiki ya kutupeleka mpaka hapo kwa Maram. Nikawaambia si mimi ningeenda na hiyo gari na kamzigo yangu ili nikifika hapo kwenye napeleka ninjue huyu atanjua kweli. Wakaniambia hapana.
Hao wamama wakaenda na wao kufika Kenol, wakaambiwa kila mtu atapanda pikipiki yake. Ilikuwa usiku sana juu huyo mama alikuja huku kitu 5:30.
Tulipopanda tukaenda, huyu yenye alipanda ilienda mbio, mimi hata sijawahi ona pikipiki ikienda hivyo. Tukiwa nyuma na magari inakuja ikiingia, mimi nilishindwa, oye, amefika kweli, ameenda wapi?
Wakati huo huo, mfanyi biashara ambaye alikuwa amehusishwa na hundi gushi amejitokeza kujiondolea lawama. Linda Manyara anadai kwamba hundi zake ziliibiwa na watu wasiojulikana mnamo Juni mwaka huu.
I had a car alarm. Actually, by that point, I was at the cashier's. I just peeped outside, didn't see anything. When I went to the car, I found that the car had been broken into. We checked on the CCTV footage from the management and saw some two guys.
Linda alichukua hatua ya kupiga ripoti kwenye benki yake.
The week we also reported to our banks, that could be like the next day, and told them that the checkbooks were stolen.
Baadhi ya washukiwa ambao wamekuwa wakiwasilisha hundi gushi kwenye benki ni huyu hapa ambaye alinaswa na CCTV katika benki ya Cooperative eneo la Donholm hapa Nairobi. Inaaminika mshukiwa huyu aliwasilisha hundi iliyotumika kumtapeli Lilian Waithera kuku wenye thamani ya 100,000. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.